Ndicho kituo kikubwa cha biashara Afrika Mashariki, kituo ambacho kinajengwa hapa ilipokuwa stendi ya mabasi ya Ubungo jijini Dar es Salaam, na kituo chenye ujenzi wake umefikia asilimia 85 na kimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 264. Hiki kinatarajiwa kuanza kazi hivi karibuni, ambapo kuna jumla ya vyumba vya biashara 2000.
Ni kituo kilichobadilisha mandhari ya eneo hili la Ubungo na kinatajwa kuchangamsha biashara katika eneo hilo. Kituo kinachoelezwa kuwa kitachangia mauzo ya dola milioni 500 kwa mwaka na kinatajwa kusaidia kupunguza matumizi ya dola katika uingizwaji wa bidhaa nje ya nchi. Wakati manufaa hayo ya kituo hicho yakitajwa, viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo wanaona ipo haja ya mazungumzo.
Naona kama italeta madhara kwa soko letu la Kariakoo, kwa sababu soko la Kariakoo ni soko ambalo tayari limejitengeneza lenyewe na limekuwa ni soko kubwa na ambalo linasaidia serikali kwenye makusanyo mengi ya kodi. Lakini pia bei zile ambazo zimetolewa na hawa wamiliki wa soko lile zina rate kwa dola, na BOT ilitoa mwongozo kwamba gharama zozote za hapa nchini zitumike kwa shilingi, na ukiondoa rate ya dola pia ni ghali sana bei ya lile soko. Kwa hiyo ni rai yangu tukae pamoja na serikali kuona athari au faida ya lile soko ni namna gani, lakini pia lisije kuwa limekuja kuua ajira zile za Watanzania, kwa sababu soko lile tumeambiwa la kimataifa na mtu yeyote anaweza kuja kufungua duka pale, na tumeambiwa ni soko la Wachina. Kama unavyojua sasa hivi wamekuwa wengi na kumekuwa na tatizo kubwa na kilio kikubwa hasa hapa Kariakoo, ambako wamekuja kufungua biashara zile ambazo wazao wanafanya na bei zile wanauza bei za chini kuliko sisi.
Tunaomba lile soko wapewe wazawa nafasi ya kutoa wageni waje wafanye biashara ya uchuzi. Sisi kama wafanyabiashara wazawa tunasema ile halikubaliki. Kwa upande wa serikali walipime na waliangalie madhara yake mara 10, kwa sababu kwa saizi hawa wachache ambao Kariakoo wanasumbua namna hii. Kwa hiyo wakienda pale Ubungo wakatoa wigo kwa kila mgeni aje afanye biashara ile, sera ambazo nchi nyingi sana inapinga, nadhani italeta madhara makubwa sana kwetu.
Baada ya kusikiliza hoja zao, safari yangu moja kwa moja mpaka katika kituo hicho cha kibiashara.
Nafasi za biashara katika mradi huu tunazo za aina mbili, tunazo ambazo tunauza, lakini pia tunazo ambazo tuna rent kulingana na matakwa ya mteja husika. Na kwa ambao wanaonunua wananunua kwa muda wa miaka 30, na kwa wanaorenti wanaweza wakarenti kwa muda wa mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu hadi miaka 5. Kwa kupanga tunaanzia milioni 1 na kuendelea kulingana na ukubwa wa duka ambalo mtu anahitaji, lakini pia kulingana na eneo, I mean location ya duka jinsi lilipo. Lakini kodi zetu za kupanga tunaanzia milioni 1 na kununua inaweza ikafika mpaka milioni 50 ikitegemea na ukubwa pia unaolitaka kwa muda huo wa miaka 30. Values za maeneo ya mradi ya maeneo ya biashara katika mradi huu zimewekwa in terms of dollar, lakini mtu anapofanya malipo tuna convert ile dola kwa Tanzanian shillings, then analipia kupitia hela ya Tanzania.
Kiwango cha chini katika kupata chumba cha biashara katika eneo hili ni kuanzia milioni 1 kwa chumba chenye square mita 12. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.